Naam, masalheri ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu katika runinga ya Mwanzo ambapo mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na tumekuandalia taarifa kem kem kutoka hapa nchini na kimataifa, ambapo tunaanza moja kwa moja nchini Marekani, ambapo familia moja ya Mkenya nchini Marekani sasa kinalilia haki baada ya mwanao kufariki mikononi mwa polisi katika jimbo la Virginia. Kwenye kanda ya CCTV iliyotolewa na mwendesha mashtaka Jumanne inaonyesha Irvo Otieno akibanwa sakafuni na maafisa wengi wa usalama katika kituo kimoja cha afya cha watu wenye matatizo ya akili. Kwenye kanda ya CCTV iliyotolewa na mwendesha mashtaka Jumanne inaonyesha Irvo Otieno akibanwa sakafuni na maafisa wengi wa usalama katika kituo cha afya ya watu walio na matatizo ya akili katika jimbo la Virginia muda mfupi tu kabla ya kifo chake mapema mwezi huu. Ofisi ya mwanasheria wa Jumuiya ya Madola ya jimbo la Dinwiddie, Ann Baskerville, pia ilitoa mawasiliano kuhusu tukio hilo ambapo mpiga simu aliomba kuletwa kwa ambulensi akisema Otieno hakuwa anapumua. Simu hiyo ya dharura na kanda ya video kwa ujumla yalielezea kwa kina matukio yaliyojiri na kusababisha kifo cha Otieno mwenye umri wa miaka 28 na mwenye asili ya Kiafrika, yani Mkenya. Kwa mujibu wa Baskerville, Otieno alifariki tarehe 6 Machi mwaka huu alipokuwa akihamishiwa kutoka jela ya kaunti ya Henrico hadi hospitali ya Central State. Kutokana na kisa hiyo, maafisa 7 wa polisi na wauguzi watatu wa hospitali hiyo wamefunguliwa mashtaka ya mauaji. Kisa hicho kimewakosesha familia ya Otieno usingizi na sasa wanaomba haki kutendeka na wahusika kuadhibiwa vikali kwa mujibu wa sheria.
My son was treated like a dog, worse than a dog. I saw it with my own eyes on the video.
Otieno alikamatwa na maafisa wa polisi Marekani kutokana na amri ya dharura kwa kuwa ana ugonjwa wa akili, jambo lililokuwa likimfanya kuwa na fujo wakati mwingine. Otieno aliondoka Kenya akiwa na umri wa miaka 4 kuelekea Marekani ambapo amekuwa akiishi na familia yake. Na mtazamaji, hiyo ni taarifa ya kuhuzunisha na tunatumai familia ya Otieno itapata haki. Na sasa turejee maeneo ya Uganda ambapo baada ya bunge la Uganda kupitisha sheria kali dhidi ya ushoga na usagaji ambayo inapendekeza adhabu mpya kali kwa uhusiano wa watu wa jinsia moja, wananchi wa Uganda kwa kiasi kikubwa walifurahia uamuzi huo. Mwanahabari wetu Asia Gamba alifuatilia kikao hicho kilichosheheni miemko na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Uganda kupitisha sheria kali dhidi ya wapenzi wa jinsia moja ambayo inapendekeza adhabu mpya kali kwa uhusiano wa watu wa jinsia moja kufuatia kikao chenye mchafuko mkubwa. Wakazi wa mji mkuu wa Kampala kwa kiasi kikubwa wanaopongeza mswada huo.
Yes, the bill was
Muswada huo ulipitishwa jana na tuna furaha kubwa kama raia wa Uganda. Kitamaduni hatukubali ushoga, usagaji, LGBTQ, hatuwezi. Waafrika tunataka kuzalisha. Tunataka kila kitu kiende sawa.
Mswada ambao ulikuwa umepitishwa kwa maisha yote kwa wale watu wanaopenda jambo kama hilo. Ingawa mimi ni mzazi, watoto wetu ndio wanafanya mambo kama haya. Kama bunge lingeamua ni sawa, sijaona mtoto wangu kama huyu akifanya kitu kama hicho. Wabunge walirekebisha sehemu muhimu ya rasimu ya sheria asilia, huku wote isipokuwa mmoja wakipinga mswada huo. Ushoga tayari ni kinyume cha sheria katika taifa hilo la kihafidhina la Afrika Mashariki, na mswada huo wa sheria unasema ni miaka 10 jela kwa atakayejihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Mswada huo baadaye utaenda kwa Rais Museveni ambaye anaweza kuchagua kutumia kura yake ya turufu au kutia saini kuwa sheria. Sheria hiyo inaungwa mkono na umma nchini Uganda na hisia kutoka kwa mashirika ya kiraia zimenyamazishwa kufuatia miaka mingi ya mmomonyoko wa maeneo ya kiraia chini ya utawala wa kimabavu wa Museveni unaozidi kuongezeka.
We are created by God. God created.
Tuliumbwa na Mungu. Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, na hatuwezi kukubali jinsia moja kuwa jinsia moja. Hivyo jinsia moja, na kwa hakika ninachosema ni kwa ajili ya Waganda walio wengi.
Hata hivyo, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 78 amekuwa akiashiria mara kwa mara kwamba haoni suala hilo kama kipaumbele na angependelea kudumisha uhusiano mzuri na wafadhili na wawekezaji wa Magharibi. Majadiliano kuhusu mswada huo bungeni yaliambatana na maneno ya chuki dhidi ya watu wa jinsia moja, huku wabunge wakichanganya unyanyasaji wa kijinsia wa watoto na shughuli za maelewano za jinsia moja kati ya watu wazima.
It is our plea that you cause the executive to ensure that we have the tax bill.
Katika miezi ya hivi karibuni, nadharia za njama zinazoshutumu vikosi vya kimataifa vya kivuli kwa kuendeleza ushoga zimepata umaarufu kwenye mitandao ya kijamii nchini Uganda. Museveni wiki iliyopita aliwataja mashoga kama wapotovu.
The homosexuals,
Mashoga ni tofauti na kawaida.
this deviant.
Huyu mpotovu, je, amepotoka kwa asili au kwa malezi? Tunahitaji maoni ya kimatibabu kuhusu hilo. Huyu mpotovu, je, amepotoka kwa asili au kwa malezi? Tunahitaji maoni ya kimatibabu kuhusu hilo.
Uganda inajulikana kwa kutovumilia ushoga ambao ulifanywa jinai chini ya sheria za enzi za ukoloni, lakini tangu uhuru kutoka kwa Uingereza mwaka 1962 haijawahi kuwa na hatia ya kufanya mapenzi ya jinsia moja. Mnamo mwaka 2014 wabunge wa Uganda walipitisha mswada uliotaka kifungo cha maisha jela kwa watu waliopatikana wakifanya mapenzi ya jinsia moja. Sheria hiyo ilizua shutuma za kimataifa huku baadhi ya mataifa ya Magharibi yakifungia au kuelekeza mamilioni ya dola za misaada ya serikali kujibu kabla ya mahakama baadaye kutupilia mbali sheria kuhusu masuala ya kiufundi. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Naam, tukisonga mbele ni kuwa Rais William Ruto amesema serikali yake imejitolea kuhakikisha wawekezaji wanapata mazingira mema ya uwekezaji. Ameongeza kusema hatafanya mzaha na chochote kinacholenga kuwapa tumbo joto wawekezaji nchini Nairobi.
Rais William Ruto amesema mfumo wa udhibiti usio na upendeleo na ulio wazi zaidi utasaidia kuwatia moyo wawekezaji. Amesema hatafanya mzaha na aina yoyote na chochote kinacholenga kuharibu usimamizi na utawala wa masoko ya mitaji, yani capital market.
Beyond PPPs, the government is committed to the expeditious divestiture of government interest in various entities across several sectors through privatization. We expect the capital markets to rise to the occasion and mobilize capital and give the taxpayers excellent value.
Today's bell ringing comes less than 6 months since your last visit here, Your Excellency, where you challenged both the private and public sector companies to revitalize the capital markets through embarking on an aggressive listing strategy for both private and public firms. Today's listing is a testament of the market's response to your urgent directive and a testament of the trend we should expect in Kenya's capital markets over the next few months.
Akiongea Jumatano wakati wa uorodheshaji rasmi wa Laptrust Imara katika soko la hisa la Nairobi, Rais amesema amejitolea kuhakikisha kuwa mazingira ya biashara nchini Kenya ni salama na yanayofaa kwa misingi endelevu. Amesema kuna haja ya haraka ya kubadili hali mbaya iliyotokana na ugonjwa wa COVID ambalo lilisababisha uwekezaji wa moja kwa moja wa Kenya kudorora.
Today underscores the understanding that as a strategic actor in the economy, the capital markets fraternity is going to play a central role in supporting our economic recovery in the short term and national socioeconomic transformation in the long term. With its impressive diversified product offering, I am confident that the NSE can facilitate investors to construct strong portfolios across a broad range of globally attractive investment products. Yesterday in Cabinet, we approved a new law that will provide mechanisms for Kenyans to own part of what is Kenya.
And I am looking forward to the Nairobi Stock Exchange, to the Securities Exchange here, to provide the necessary capital for Kenyans to buy into these entities.
Aidha, rais aliahidi kusaidia kuboresha makampuni nyingi yaliyoathirika kwa njia moja au nyingine kusudi wapate fursa ya kuwekeza katika soko la hisa la Nairobi.
Naam, tukisonga mbele ni kuwa huku dunia ikiadhimisha siku ya maji, wawekezaji wapya katika sekta ya nyumba wanaombwa kuweka mikakati ya jinsi mijengo yao itasaidia kukusanya na kuhifadhi maji ya matumizi wakati wa kiangazi ili kisaidie kuwepo kwa maji ya kutosha.
Eh. Sawa, ndakuja, acha nimalize.
For those who saw what happened yesterday, after the rains, the grounds are very dry, meaning that there's been a lot of humidity and the heat on the ground. Our call to the people of Machakos is kindly, as the rains progress, because we've had reports from the meteorological department and we don't know for how long these rains are going to be there. We plead, we give a humble plea to the people that kindly harvest this water. Kindly make sure that you have water in your reserves. We don't know when the next rain is going to be. But we hope, because there is God, we're going to have more rains. As a county government, we want to make sure that the mechanisms we have planned, because we had done some dams under RRI, we're in the process of desilting others, and we want to give impactful change to the people of Machakos as one of the key pillars of the manifesto of the governor of Machakos. We are asking the people that wherever you can be able to even construct a where you can be able to save water, even in your water pans back at home, kindly make sure that you do so. On the same, I want to talk about sand harvesting. Remember, we've had a shortage of water because of the wanton destruction of our rivers by the sand harvesters. Yes, in some areas it is an economic activity, but in others it has led to total degradation of the rivers. We have people who have been excavating sand even in the dams, and it has been very hard doing arrests because we can't do arrests in all the dams and taking them to court. But we want to say that because Machakos has a Sand Harvesting Act, we shall be forming the sand committee, where we have investors, because we have people who have invested in trucks that carry the sand. We have people who excavate. We have people who sell. We want to sit down and have a meeting with them. We are coming up with cooperatives in these areas such that we can be able to agree with them when to pick the sand, when to excavate, and when not to. Especially at this time, we are saying, please do not excavate the sand in the dams and in the rivers. You are
Naam, tuvuke sasa mpaka hadi Afghanistan ambapo takriban watu 19 wamefariki nchini Afghanistan na Pakistan kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililotokea mpakani mwa mataifa hayo. Tetemeko hilo lenye uzani wa kilo 6.5 lilitokea Jumanne usiku. Mwanahabari wetu Asia Gamba anaarifu zaidi.
Wawili wamefariki nchini Afghanistan na Pakistan kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililotokea katika maelfu ya kilomita. Utafiti wa jiolojia wa Marekani ulisema tetemeko hilo la kipimo cha 6.5 lilijikita karibu na Jalm kaskazini mashariki mwa Afghanistan. Tetemeko hilo ambalo lilitokea mwendo wa saa 9:30 jioni saa za Kabul siku ya Jumanne na kudumu zaidi ya sekunde 30 lilisikika kutoka Asia ya Kati hadi New Delhi nchini India, umbali wa zaidi ya kilomita 2000.
Tetemeko hili lilipotokea tulizani litakuwa na nguvu kama tetemeko la Uturuki na kijiji kizima kimeharibiwa na kwamba lingesababisha uharibifu na uharibifu katika kiwango cha wilaya ya Alishan. Tetemeko hilo lilidumu kwa sekunde 30 na baada ya hapo akamshukuru Mungu.
Eneo hili hukumbwa na matetemeko mara kwa mara, hasa katika safu ya milima ya Hindu Kush ambayo iko karibu na makutano ya miamba ya Eurasia na India. Wakazi waliojawa na hofu nchini Afghanistan na Pakistan pia walikimbia nyumba zao kutafuta usalama mbali na majengo, huku wengi wao wakiogopa kurejea.
موږ کله د وتلو په ټیم کې شولو.
Wakati tunatoka kwenye ukuta wa nyumba yetu uliwaangukia watoto. Mmoja alipoteza maisha na wengine walijeruhiwa. Wanakijiji waliposikia tukio hili walikuja wote, wakachukua maiti na kupeleka zahanati pamoja nami. Wanakijiji walinisaidia hadi mwisho wa usiku.
ټول ټال په دغه پیښه کې 150.
Jumla ya nyumba 150 zimeharibiwa kwa kiasi au kabisa. Tuna mashahidi wawili, majeruhi 30, ekari 2 za ardhi ya kilimo na bustani nyingine zimeharibiwa. Idadi hii ya nyumba 150 pia inaweza kuongezeka kwa sababu kuna nyumba nyingi zilizoharibiwa katika maeneo mengine, lakini bado hatujapokea taarifa.
Zaidi ya watu 55,000 waliuawa na tetemeko la ardhi lililopiga kusini mashariki mwa Uturuki na maeneo ya Syria mwezi uliopita na kuzidisha hofu katika eneo hilo. Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif aliamuru mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti maafa kuwa tayari kushughulikia dharura yoyote. Juni mwaka jana, zaidi ya watu 1,000 waliuawa na makumi ya maelfu kuachwa bila makao baada ya tetemeko la ukubwa wa 5.9 ambalo ni baya zaidi nchini Afghanistan katika karibu robo karne lilipiga mkoa maskini wa Paktika. Afghanistan inakabiliwa na janga la kibinadamu lililofanywa kuwa baya zaidi na utekaji wa Taliban mnamo Agosti 2021. Ufadhili wa maendeleo wa kimataifa ambao nchi ya Asia Kusini ilitegemea ulikauka baada ya unyakuzi na mali zilizokuwa ng'ambo kuzuiwa. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Naam, tuende viwanjani sasa ambapo baadhi ya wachezaji wa Harambee Stars wameelezea furaha yao kurejea kwa Kenya katika soka ya kimataifa. Wamesema tangu Kenya ipigwe marufuku na FIFA, wamekuwa na wasiwasi wakihofia hatima yao katika mechi za kuwakilisha taifa. Wachezaji hao ambaye ni mlinzi Eric Ouma Marcelo na viungo Kenneth Muguna pamoja na Richard Odada, hata hivyo wanasema wamejiandaa vilivyo kukabiliana na Iran. Harambee Stars itachuana na Iran tarehe 28 katika mchuano wa kimataifa jijini Teheran.
I think ni good and great to be back to the national team juu ni tumekaa outside for a cup for one year, and it's something that it will to affect us a country. So to be back is something that it makes us proud and to represent the country, because tuna start from where we left, and it's something that we have to look forward to the coming matches, because it's another opportunity to make this country great again.
The mood is good. Everybody is friendly with each other, and the young players, the experienced ones, we are all helping each other to make sure that we form a group which can perform outside there.
Ina feel poa 'cause tumengoja like almost one year, and tukiwa kwa clubs, wachezaji wengine wanaenda international breaks and we are not going, so like you're just waiting for this kind of opportunity.
It was many questions because I was looking forward to see what was going to happen, because I didn't know. Maybe I was thinking maybe it inaweza chukua many years or something to come back, but it's something that I was very hopeful that maybe tutakuja back very soon, and now tumepatiwa another chance to make it better and better.
Naam, tukisalia tu kwa masuala ya michezo ni kuwa nyota wa soka duniani Mesut Ozil amestaafu. Kiungo huyo wa zamani wa Real Madrid na Arsenali alikuwa nguzo muhimu katika kikosi cha Ujerumani kilichoshinda kombe la dunia nchini Brazil mwaka wa 2014. Ozil amestaafu soka akiwa na umri wa miaka 34. Mchezaji huyo wa Ujerumani mwenye asili ya Uturuki alistaafu katika kikosi hicho mwaka 2018 huku kukiwa na mjadala wa kisiasa nchini Ujerumani kuhusu ongezeko la wahamiaji haramu. Kisa hicho kilimsababisha kutembelea rais wa Uturuki Tayyip Erdogan na kusema alikabiliwa na ubaguzi wa rangi na ukosefu wa heshima kutokana na asili yake ya Kituruki.
Namna katika habari zingine za michezo ni kuwa nyota wa Manchester City Kevin De Bruyne vilevile hii leo alitangazwa kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Ubelgiji kuchukua nafasi yake Eden Hazard ambaye alitangaza kustaafu. Na kufikia hapo sina la ziada. Mimi naitwa Kevin Sewe, kwaheri ya kuonana.